Bado tupo hapa Mwaya katika soko hili la samaki ambapo tunazidi kuzungumza na wananchi juu ya maoni yao dhidi ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni pale halmashauri ya mji wa Ifakara kwenye bonde la Kilombero. Sasa tunataka kufahamu maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9, lakini ushauri wao pia kwa T.R Msigwa. Nipo hapa na moja kati ya wafanya biashara hapa, nazungumza naye, naye atatoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9. Mama, habari?
Salama, sijui nyinyi.
Sisi ni salama, kwema?
Lini za safari kwema.
Safari salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Bihawa Mawanja.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Lumemo Ifakara.
Na hapa umekuja kwa ajili ya kibiashara.
Mimi huwa nakuja kufanya biashara huku. Ni muda mrefu nakuja kufanya biashara huku, lakini ni mkazi wa Lumemo Ifakara.
Na biashara kwa ujumla unaonaje maendeleo yake?
Biashara kwa kweli kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni vizuri, lakini kwa mwaka huu kwa kweli tuna changamoto. Tena changamoto kubwa, kwa sababu huwa mara nyingi tunategemea watu wa huku wakipata mazao ndio huwa wanafanya matumizi, lakini kwa mwaka huu hali imekuwa tofauti sana na miaka mingine. Kwa hiyo kwa kweli kwa mwaka huu kuna changamoto kubwa kupitia biashara yetu hii huwa tunaifanyaga miaka yote.
Sawa. Timu ya 4A9 tunapita, lengo ni kutaka kupata maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9. Ukiwa moja kati ya Watanzania, unaifahamu vipi dawa ya 4A9 au unaelewa nini juu ya dawa ya 4A9?
Sawa, mimi dawa ya 4A9 kwa kweli nimeanza kuisikia ni muda sana sana sana, karibia miaka 10 na kwa sasa. Na dawa hii mimi naona kwamba ina mafanikio, kwa sababu kama kitu ambacho hakina mafanikio sidhani kama mpaka leo kingekuwa bado kinatangazwa. Na naona kunakuwa na mafanikio kwa sababu hata mwanangu pia aliwahi kufanya kazi hiyo, aliwahi kwenda kuchukuliwa hapa akaenda mpaka Songea kutangaza hiyo kazi. Kwa kweli kutangaza hiyo dawa, kwa kweli mimi naona ina mafanikio, kwa sababu kitu ambacho hakina mafanikio kingekuwa labda kwa miaka miwili mitatu kingekufa na kingepotea. Kwa kuona, kwa kusikia kwangu mimi tangia naishi pale Ifakara kwa muda mrefu, sasa hivi karibia miaka 10, na bado naona naisikia, na mpaka sasa hivi kufikia hatua kama hii, kufika hadi huku, mimi naona kwamba ina mafanikio makubwa kwa kweli.
Na hakuna labda madhara yote ambayo umewahi kuyasikia juu ya dawa ya 4A9?
Hapana, mimi sijawahi kusikia sana kwa kweli.
Timu hii inapita na lengo ni kupata maoni ya Watanzania baada ya Dr. Msigwa kukamilisha tafiti zake. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine ikipita labda ya kutoka mahospitali na sehemu zingine ikikusanya maoni kama hivi timu ya 4A9 tunavyofanya?
Hapana, hapana, kwa kweli sijawahi kuona. Sijawahi kuona timu nyingine yoyote kama inapita, zidi ya kusikia labda kwenye maredio kama kina Dr. Mpapai, lakini kwa hivi sijawahi kuona, ni hiyo tu 4A9.
Una nini sasa cha kumwambia T.R Msigwa kwa hiki ambacho anakifanya?
Aha. Mimi ushauri wangu kwa kweli mpaka kufikia hatua hii naona kwamba ameweza, kwa sababu hata kipindi ambacho inatangazwa hiyo dawa kwamba imesajiliwa tulisikia wote kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ninachoomba akazane tu na awe anatujali wateja, kama kweli wateja wanapatikana awe anatujali. Mimi naona atakuwa anafika mbali zaidi tofauti na hapa tulipo.
Ni moja kati ya Watanzania ambaye amekwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya dawa ya 4A9. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Asante sana.
Shukrani.